Mimi na wewe tumemwamini Mtume, lakini hatujawahi kumuona wala kumuota katika ndoto ya usingizi. Kweli si kweli? Ndiyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, yoyote atakayeniota usingizini kweli kaniona huyo. Kwa nini? Fa inna shaytana la tamathalu bi, shetani hajimithilishi kwa mfano wangu. Lakini mimi na wewe hatujawahi, wewe wengine wetu hatujawahi kumuota Mtume hata usingizini. Lakini leo tuko Ijumaa, tumekuja kusali msikitini. Juzi tumetoka Ramadhani kufunga, tuliacha vyetu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Acha hiyo, kuna watu wanasimama usiku wanaacha vitanda vyao kwa ajili ya kumwabudu Allah. Kuna watu wanajizuia na kadha wa kadha. Kwa nini? Hawajawahi kumuona msemaji, hawajawahi kumuota hata ndotoni. Wamesoma tu, wamesikiliza tu masemo yake wakayaamini. Wewe ni kipenzi cha Mtume Muhammad. Kuna watu walimuona Mtume hawakumwamini, wamekufa makafiri. Uongo kweli? Mimi na wewe hatujamuona Mtume. Sasa usijidharau, emjichangamshe kwenye kheri. Juzi Ramadhani imeisha, watu wote tulikuwa tunang'aa sura zetu hapa, sura zilikuwa zinang'aa kwa nuru ya Mtume Muhammad. Unajua kwa nini sura zilikuwa zinang'aa? Mungu ametoa ofa kwenye Qur'ani, ametoa ofa kwenye Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani watu wote huwa tunaacha madhambi, tena hata wale wazinzi wanawarudisha vimada wao nyumbani, si ndio hivyo eh? Wapiga ramli, waganga wa mashetani, vilinge vinafungwa, si ndio hivyo eh? Kila balaa huwa linasimama. Sasa Allah akasema kwenye Qur'ani, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkiyaacha madhambi makubwa tuliyoyakataza, Mungu anasema tunawapa ofa ya kufuta madhambi yenu madogo madogo yote, lakini wakati huo tunakuingizeni mahala patukufu. Ndio maana mwezi wa Ramadhani watu wote sura zao zinang'aa, zinaanza kuchafuka sasa hivi, wenye kurudia mabalaa yao zinang'aa sura zao. Kwa nini? Mungu anatuingiza maeneo mazuri, watu tumeacha madhambi madogo, Mungu ameyafuta. Sasa tunapata njia ya sisi kuingizwa mahala patakatifu. Ndugu zangu Waislamu, tumejaliwa kuacha madhambi, tumejifunza mwezi wa Ramadhani kuacha mpaka vya halali, tukajizuia kuvitumia kwa ajili ya kumtii la ilaha. Leo hii Ramadhani imekwisha, kuna watu wanarudi kwenye mabalaa yao. Inna lillahi. Ndugu yangu Muislamu, utakosa hii ofa ya wewe kuingizwa mahala patukufu. Mwenzenu niliwahi kuwaambia hapa, ukiwa na marafiki wazuri, tegemea kheri zitakuwa mbele yako. Nilikwambia siku moja hapa, nilizungumza hapa, mimi mwenzenu Mungu amejalia nilipata marafiki wazuri, mmoja hapo Sheikh Uthman Michael, alhamdulillah. Lakini kuna mwamba mwingine yuko Singida, yeye anakwenda Maka kila mwaka, kila anapojisikia. Anaitwa Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, yeye ndio naibu shekhe mkuu wa Singida. Nimekaa kwake miaka karibuni 5 6 nasoma. Mwamba huyu alinipa siri, ukitaka mambo yako yote yafunguke yawe mepesi, zingatia mambo manne tu. Na leo narudia, na nilisema hapa hapa, na leo narudia tena. Ukiendelea shauri yako, lakini mimi nakufikishia. La kwanza kabisa, acha madhambi, jizuie makubwa na madogo, jishike moyo wako. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, pupia kila aina ya kheri, fanya hata kama ndogo ipupie. Jambo la tatu, kithirisha sana kwenye ulimi wako kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio tumeferi Waislamu kumswalia Mtume, tumepauka. Wallahi nakwambia, kinachonifanya mimi sasa hivi na mimi sasa hivi ndio nimeanza ratiba, maana nimepanga kwenda haji. Nikwambieni hapo kwamba naenda haji mwaka huu.
Lakini ikanijia tu yule mwamba wa Singida akasema, pana, kabla ya haji nenda umra kwanza. Nikamwambia sasa shehe, hilo fungu liko wapi? Nikamwambia si nishakwambia mswalie Mtume. Mwamba nikapambana usiku, sikwambii idadi, lakini nilipambana siku tatu. Saidi Mgwawa yule pale shahidi, niko ofisini kwake, jamaa mmoja kutoka Marekani ananipigia simu, Sheikh Jafari, habari za siku? Nikamwambia nzuri, nimeona video yako moja unasema unakwenda haji. Nikamwambia yeye bwana, nimetia nia. Shekhe wangu, naomba nikutumie sadaka yangu na mimi ukaniombee dua kwa Mtume Muhammad. Jamaa akantilia dola 500, milioni na 200,000 na kasoro kidogo. Nikamwambia sasa hivi umra hiyo naenda sasa, naenda. Jua halijazama. Kuna mgonjwa wangu mmoja nilimpaga dawa inaitwa mti mkuu. Hizi habari zimeenea sana kwenye mtandao. Mungu kamfanikishia jambo lake. Jua halijazama, yuko Norway, kantumia 850,000 kwa pesa ya Tanzania, yeye katuma kwa M-Pesa ya kawaida. Siku ya tatu shekhe, na hesabu na dola 2,300. Ile hesabu yangu ya benki ya kwenda hija sijaigusa hata kidogo. Mimi nikapanga safari, bado Ramadhani siku 4 kuisha. Kesho yake naingia kwenye ndege, natoa zangu Maka, nafanya umra, nikakaa siku 4 pale, siku 6 nikaenda kusema, siku zilizobaki nikaenda kumalizia Madina. Ndugu yangu Muislamu, jambo la tatu, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad. Waislamu, sio mnanielewa? Haya, ukitaka uendelee kupauka hapa duniani, acha kumswalia Mtume. Kuna wenzetu walifundishwa wakaamini hivyo kwamba maulidi bid'a, okay, wakaelewa maulidi bid'a sawa, wao wakaelewa mara mbili, hata kumswalia Mtume labda ni bid'a. Kwa hivyo wamepauka kabisa, wameacha na kumswalia Mtume. Katika vitendo ambavyo mja akivifanya anapata daraja haraka sana ni as-salatu ala nabii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Mwenyezi Mungu kaanza kumswalia Mtume na malaika zake wanamswalia Mtume, na wewe kakwambia msalie Mtume, tena sala zilizotimia. Unafikiri Mungu alikuwa anataka thawabu? Mungu anamsalia Mtume apate nini? Na yeye ndio mlipaji. Anakuonyesha wewe na mimi thamani na tija na nguvu na mafanikio yanayopatikana kwenye kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu Haidar aliongea kwa Sheikh Uthman Maiko, yule kijana muhadhiri mwenzetu kipofu yule Haidar hana macho, alitangaza kwenye kamera ya Sheikh Uthman Maiko kwamba nilimswalia Mtume si mara 6,000 si mara 7,000. Kesho yake nikasikia simu inaniambia, wewe Haidar ushawahi kwenda Maka wewe? Na baba, sijawahi kwenda. Haya, andaa mpango wa pasipoti haraka uende ukahiji. Haya, wewe unataka nikwambie nini? Nikufuate kwako brother? Haya, na mimi vile vile nimemswalia Mtume, nimetoka umra na kesho kutwa naenda haji. Nikwambie nini basi Muislamu? Kwanza acha madhambi. Hiyo ndio zingatia sana hiyo. Shida Waislamu wengi tunasali vizuri, tunafunga, lakini kwenye ndonga ladhi fa imma al-layl fa imma an-nahar, hapo ndio kuna shida. Si ndonga ladhi mnaijua? Hamwijui ndonga ladhi? Kauli ya mwamba mmoja marehemu anaitwa Magezi Shabani Maranda, mwamba anamkumbuka. Ndonga ladhi zina. Ndio ukisikia ndonga ladhi fa imma al-layl fa imma an-nahar, watu wanapiga mchana na usiku. Hiyo ndio shida. Kuna Waislamu wengi hapa kuogopa, kusengenya, kuiba, hela uangushe hapo, baba pochi lako hilo anakutajia, lakini kwenye ndonga ladhi la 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 la. Sasa Waislamu, hiyo ndio dhambi ambayo inatusumbua. Ukiweza sehemu hiyo, baba umechomoka, umetoka. Tuseme la ilaha illa Allah.
Jitahidi hapo, sema inshallah. Wangapi wanasema kuanzia leo tunaacha ndonga ladhi, mkono juu? Kumbe mlikuwa wengi. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, tuseme la ilaha illa Allah. Kuna lazima useme ukweli, maanake mtu mwingine ajifanya mcha Mungu asiokuwa nao. Mzee mmoja shekhe alitangaza msikitini, ambaye hajawahi kuzini mkono juu. Mzee mmoja kidole juu, msikiti mzima kanyosha yeye. Shekhe akamwambia, wewe mzee, kweli toka ujana wako kidole juu, aongei kitu, kidole juu. Shekhe akamwambia sema wallahi. Akasema wallahi wabillahi wabillahi mpaka mwisho. Mimi fulani, taja jina lako, kataja. Kama nimewahi kuzini, Mwenyezi Mungu futa, kama nimewahi kuzini hata mara moja, Mungu futa amali zangu zote niingize motoni. Jamaa akasema mimi fulani bin fulani, siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi, inna lillahi. Akamwambia pumbavu, tulia wewe, siku mbili tatu hizi wapi? Kumbe ushapiga wajitia ucha Mungu sio kuwa nao msikitini hapa. Sasa hii dhambi ndugu zangu imetusumbua, lakini jitahidi, ukiweza hili umefanikiwa. Useme insha Allah. Ndugu zangu, Maka kuzuri, Madina kuna nuru. Nikwambie ukweli, nimekaa Madina muda mrefu, mashallah, kuzuri zaidi. Lakini ukifika Raudha unaona ajabu kubwa. Ila nikwambie kitu, Alkaaba pale ukienda kwa ajili kweli una shida zako pale, dua zote huwa zinajibiwa. Ndugu yangu Muislamu, pambana, piga ua uende, sema insha Allah. Ila kubwa tia nia. Mimi Mungu alinionyesha muujiza, nimemwombea dua mamangu. Mimi na wewe tumemwamini Mtume, lakini hatujawahi kumuona wala kumuota katika ndoto ya usingizi. Kweli si kweli? Ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, yoyote atakayeniota usingizini kweli kaniona huyo. Kwa nini? Fa inna shaytana la tamathalu bi, shetani hajimithilishi kwa mfano wangu. Lakini mimi na wewe hatujawahi, wewe wengine wetu hatujawahi kumuota Mtume hata usingizini. Lakini leo tuko Ijumaa, tumekuja kusali msikitini. Juzi tumetoka Ramadhani kufunga, tuliacha vyetu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Acha hiyo, kuna watu wanasimama usiku wanaacha vitanda vyao kwa ajili ya kumwabudu Allah. Kuna watu wanajizuia na kadha wa kadha. Kwa nini? Hawajawahi kumuona msemaji, hawajawahi kumuota hata ndotoni. Wamesoma tu, wamesikiliza tu masemo yake wakayaamini. Wewe ni kipenzi cha Mtume Muhammad. Kuna watu walimuona Mtume hawakumwamini, wamekufa makafiri. Uongo kweli? Mimi na wewe hatujamuona Mtume. Sasa usijidharau, emjichangamshe kwenye kheri. Juzi Ramadhani imeisha, watu wote tulikuwa tunang'aa sura zetu hapa, sura zilikuwa zinang'aa kwa nuru ya Mtume Muhammad. Unajua kwa nini sura zilikuwa zinang'aa? Mungu ametoa ofa kwenye Qur'ani, ametoa ofa kwenye Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani watu wote huwa tunaacha madhambi, tena hata wale wazinzi wanawarudisha vimada wao nyumbani, si ndio hivyo eh? Wapiga ramli, waganga wa mashetani, vilinge vinafungwa, si ndio hivyo eh? Kila balaa huwa linasimama. Sasa Allah akasema kwenye Qur'ani, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkiyaacha madhambi makubwa tuliyoyakataza, Mungu anasema tunawapa ofa ya kufuta madhambi yenu madogo madogo yote, lakini wakati huo tunakuingizeni mahala patukufu. Ndio maana mwezi wa Ramadhani watu wote sura zao zinang'aa, zinaanza kuchafuka sasa hivi, wenye kurudia mabalaa yao.
Zinang'aa sura zao. Kwa nini? Mungu anatuingiza maeneo mazuri. Watu tumeacha madhambi madogo, Mungu ameyafuta. Sasa tunapata njia ya sisi kuingizwa mahala patakatifu. Ndugu zangu Waislamu, tumejaliwa kuacha madhambi, tumejifunza mwezi wa Ramadhani kuacha mpaka vya halali, tukajizuia kuvitumia kwa ajili ya kumtii la ilaha. Leo hii Ramadhani imekwisha, kuna watu wanarudi kwenye mabalaa yao. Inna lillahi. Ndugu yangu Muislamu, utakosa hii ofa ya wewe kuingizwa mahala patukufu. Mwenzenu niliwahi kuwaambia hapa, ukiwa na marafiki wazuri, tegemea kheri zitakuwa mbele yako. Nikwambia siku moja hapa nilizungumza hapa, mimi mwenzenu Mungu amejalia nimepata marafiki wazuri, mmoja hapo Sheikh Uthman Michael, alhamdulillah. Lakini kuna mwamba mwingine yuko Singida, yeye anakwenda Maka kila mwaka, kila anapojisikia. Anaitwa Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, yeye ndio naibu shekhe mkuu wa Singida. Nimekaa kwake miaka karibuni 5 6 nasoma. Mwamba huyu alinipa siri, ukitaka mambo yako yote yafunguke yawe mepesi, zingatia mambo manne tu. Na leo narudia, na nilisema hapa hapa, na leo narudia tena. Ukiendelea shauri yako, lakini mimi nakufikishia. La kwanza kabisa, acha madhambi, jizuie makubwa na madogo, jishike moyo wako. Jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, pupia kila aina ya heri, fanya hata kama ndogo ipupie. Jambo la tatu, kithirisha sana kwenye ulimi wako kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio tumeferi Waislamu kumswalia Mtume, tumepauka. Wallahi nakwambia, kinachonifanya mimi sasa hivi na mimi sasa hivi ndio nimeanza ratiba, maana nimepanga kwenda haji. Nikwambieni hapo kwamba naenda haji mwaka huu, lakini ikanijia tu yule mwamba wa Singida akasema, pana, kabla ya haji nenda umra kwanza. Nikamwambia sasa shehe, hilo fungu liko wapi? Nikamwambia sishakwambia mswalie Mtume. Mwamba nikapambana usiku, sikwambii idadi, lakini nilipambana siku tatu. Saidi Mgwao yule pale shahidi, niko ofisini kwake, jamaa mmoja kutoka Marekani ananipigia simu, Sheikh Jafari, habari za siku? Nikamwambia nzuri, nimeona video yako moja unasema unakwenda haji. Nikamwambia yeye bwana, nimetia nia, shekhe wangu, naomba nikutumie sadaka yangu na mimi ukaniombee dua kwa Mtume Muhammad. Jamaa akantilia dola 500, milioni na 200,000 na kasoro kidogo. Nikamwambia sasa hivi umra hiyo naenda sasa, naenda, jua halijazama. Kuna mgonjwa wangu mmoja nilimpaga dawa inaitwa mti mkuu. Hizi habari zimeenea sana kwenye mtandao. Mungu kamfanikishia jambo lake. Jua halijazama, yuko Norway, kantumia 850,000 kwa pesa ya Tanzania, yeye katuma kwa M-Pesa ya kawaida. Siku ya tatu shekhe, na hesabu na dola 2,300. Ile hesabu yangu ya benki ya kwenda hija sijaigusa hata kidogo. Mimi nikapanga safari, bado Ramadhani siku 4 kuisha. Kesho yake naingia kwenye ndege, natoa zangu Maka, nafanya umra, nikakaa siku 4 pale, siku 6 nikaenda kusema, siku zilizobaki nikaenda kumalizia Madina. Ndugu yangu Muislamu, jambo la tatu, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad. Waislamu, sio mnanielewa? Haya, ukitaka uendelee kupauka hapa duniani, acha kumswalia Mtume. Kuna wenzetu walifundishwa wakaamini hivyo kwamba maulidi bid'a, okay, wakaelewa maulidi bid'a sawa, wao wakaelewa mara mbili, hata kumswalia Mtume labda ni bid'a. Kwa hivyo wamepauka kabisa, wameacha na kumswalia Mtume. Katika vitendo ambavyo mja akivifanya anapata daraja haraka sana ni as-salatu ala nabii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi. Mwenyezi Mungu kaanza kumswalia Mtume na malaika zake wanamswalia Mtume.
Na wewe kakwambia msalie Mtume, tena sala zilizotimia. Unafikiri Mungu alikuwa anataka thawabu? Mungu anamsalia Mtume apate nini? Na yeye ndio mlipaji. Anakuonyesha wewe na mimi thamani na tija na nguvu na mafanikio yanayopatikana kwenye kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yetu Haidar aliongea kwa Sheikh Uthman Michael, yule kijana muhadhiri mwenzetu kipofu yule Haidar, hana macho, alitangaza kwenye kamera ya Sheikh Uthman Michael kwamba nilimswalia Mtume si mara 6,000 si mara 7,000. Kesho yake nikasikia simu inaniambia, wewe Haidar ushawahi kwenda Maka wewe? Na baba, sijawahi kwenda. Haya, andaa mpango wa pasipoti haraka uende ukahiji. Haya, wewe unataka nikwambie nini? Nikufuate kwako brother? Haya, na mimi vile vile nimemswalia Mtume, nimetoka umra na kesho kutwa naenda haji. Nikwambie nini basi Muislamu? Kwanza acha madhambi. Hiyo ndio zingatia sana hiyo. Shida Waislamu wengi tunasali vizuri, tunafunga, lakini kwenye ndonga ladhi fa imma al-layli fa imma an-nahar, hapo ndio kuna shida. Si ndonga ladhi mnaijua? Hamwijui ndonga ladhi? Kauli ya mwamba mmoja marehemu anaitwa Magezi Shabani Maranda, mwamba anamkumbuka. Ndonga ladhi zina. Ndio ukisikia ndonga ladhi fa imma al-layli fa imma an-nahar, watu wanapiga mchana na usiku. Hiyo ndio shida. Kuna Waislamu wengi hapa kuongopa, kusengenya, kuibaka, ela uangushe hapo baba, pochi lako hilo anakutajia, lakini kwenye ndonga ladhi la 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 la. Sasa Waislamu, hiyo ndio dhambi ambayo inatusumbua. Ukiweza sehemu hiyo, baba, umechomoka, umetoka. Tuseme la ilaha illa Allah. Jitahidi hapo, sema inshallah. Wangapi wanasema kuanzia leo tunaacha ndonga ladhi, mkono juu? Kumbe mlikuwa wengi. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, tuseme la ilaha illa Allah. Kuna lazima useme ukweli, maanake mtu mwingine hajafanya mcha Mungu asiokuwa nao. Mzee mmoja shekhe alitangaza msikitini, ambaye hajawahi kuzini mkono juu. Mzee mmoja kidole juu, msikiti mzima kanyosha yeye. Shekhe akamwambia, wewe mzee, kweli toka ujana wako kidole juu, aongei kitu, kidole juu. Shekhe akamwambia sema wallahi. Akasema wallahi wabillahi wabillahi mpaka mwisho. Mimi fulani, taja jina lako, kataja. Kama nimewahi kuzini, Mwenyezi Mungu futa, kama nimewahi kuzini hata mara moja, Mungu futa amali zangu zote niingize motoni. Jamaa akasema mimi fulani bin fulani, siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi, eti siku mbili tatu hizi, inna lillahi. Akamwambia pumbavu, tulia wewe, siku mbili tatu hizi wapi? Kumbe ushapiga kwa cha Mungu sio kwa nao msikitini hapa. Sasa hii dhambi ndugu zangu imetusumbua, lakini jitahidi, ukiweza hili umefanikiwa. Useme insha Allah. Ndugu zangu, Maka kuzuri, Madina kuna nuru. Nikwambie ukweli, nimekaa Madina muda mrefu, mashallah, kuzuri zaidi. Lakini ukifika Raudha unaona ajabu kubwa. Ila nikwambie kitu, Alkaaba pale ukienda kwa ajili kweli una shida zako pale, dua zote huwa zinajibiwa. Ndugu yangu Muislamu, pambana, piga ua uende, sema inshallah. Ila kubwa tia nia. Mimi Mungu alionyesha muujiza, nimemwombea dua mamangu, kateseka sana kutulea. Leo hii anazeeka na dhiki ya maradhi ya miguu. Mwenyezi Mungu mrehemu mamangu, mrehemu mamangu. Alkaaba hiyo. Juzi natua tu saa 6 usiku, saa 7 usiku nimempigia mama, salamu alaykum, nimerudi salama mwanao, alhamdulillah, alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Mama kaongea maneno, nikamvipi hali yako? Asa baba, kama kuna dua umeniombea huko Mungu amekujibu.
Nini? Jana nimeanza kutoka mwenyewe nje. Miguu haiumi tena, natoka nje na swali nimesimama, nikalia machozi wallahi. Pale Alkaaba si sehemu ya kitoto. Ndio maana wahuni wahuni, kama mnaenda kule kwa ajili ya kuzuga watu, acheni, mtapata mabalaa bure. Na nyie matajiri kila siku mnapeleka watoto zenu, wapelekeni maskini na wao wakaombe, tupunguze umaskini katika nchi zetu. Kila siku watu wenye hela wanapelekana wao kwa wao, taasisi za hizi zenye fedha hizi zinapeleka wao kwa wao. Mwingine anarudia mpaka mara 10. Jamani, kuna watu kibao huu watakuombeni mpaka lini? Mnasikia raha kupiga hodi katika mageti yenu. Wapeni fursa watu wakahiji wakamwombe Mungu atuondoshee umasikini. Subhanallah, semeni inshallah. La mwisho ndugu zangu, naomba nikuombeeni dua. Naomba nikuombeeni dua, semeni inshallah. Naomba nikuombeeni dua. Lakini kwanza naomba utie nia. Nia ya kwanza, muombe Mungu na wewe ufike Maka na Madina. Sawa sawa, eh? Tia nia. Tia nia ni kuombeeni dua. Ukishatia nia niambie. Mwisho kwa kutia nia mswalie Mtume walau mara moja sallallahu alayhi wasallam.